MSN Tanzania leo tunajadili ishu kubwa kabisa ambayo inavitokea vilabu vya Ulaya, na tuna mjadala hapa kuhusu anguko la klabu kubwa kabisa ambayo inajulikana Chelsea, au wanapenda kuwaita The Blues au watoto wa darajani. Niko na ndugu zangu hapa, tutajadili kwa kina. Tukitazama Chelsea imekuwa ni klabu ambayo inapitia changamoto kubwa sana toka ameondoka Abramovich. Chelsea imekuwa inaonekana ni klabu ambayo ina matatizo mengi, lakini ile kuanzia season ya miaka 2000 kuja juu huku Chelsea ilikuwa sio klabu ambayo ina ushindani sana, lakini alivyokuja, unaikumbuka ile Chelsea ya kina Zola, Hasselbaink,
Yeah, Jimmy Floyd Hasselbaink, Gianfranco Zola, Marcel Desailly, Frank Leboeuf, Celestine Babayaro, nani Gustavo Poyet, yeah, Tony Underflow, yeah.
Jim Flynn, Frank Ribery, Poet, Chelsea ambayo hivi McManaman alipita Chelsea, Liverpool.
McManaman Liverpool. Liverpool, yeah.
Kwa hiyo miaka ile baada ya Abramovich kuichukua Chelsea 2004, tuliiona ilikuja kuwa Chelsea moja ni tishio sana.
2004. Yeah. Tishio. Anamleta Claudio Ranieri nafikiri.
Anamleta Claudio Ranieri, lakini baadaye wanakuja kina Jose Mourinho. Walipita makocha wengi kwenye utawala wa Abramovich, kina Carlo Ancelotti, Scolari alipita humo, Avram Grant, Scolari.
Nani Carlo Ancelotti na kuna Avram Grant. Avram Grant ndio alikuja baada ya Mourinho. Kuondoka ile Avram Grant akaja.
Lakini aliwapa ubingwa wa Champions League Mutaliano
Alikuwa ni Di Matteo Roberto. Na hiyo Chelsea ambayo unaizungumzia sasa ya kina Gustavo Poyet ndo pamoja na kina Roberto Di Matteo.
Roberto Di Matteo. Kwa hiyo hiyo Chelsea ya zamani hiyo kwa Di Matteo, kwa sababu Di Matteo ndo aliwapa ubingwa wa Champions League.
Ndo nimekwambia kwamba katika hiyo Chelsea tulikuwa tunahitaji hiyo ya kina Gustavo Poyet, kina Tony Underflow, kina Celestine Babayaro, kina Marcel Desailly, Frank Leboeuf na kuna Jimmy Floyd Hasselbaink. Captain wao alikuwa mtu mmoja Mwingereza mfupi hivi. Alikuwa anaitwa Dennis Wise.
Dennis Wise. Na kipindi hicho kuna miaka ikaja Lampard, kijana mdogo anatoka West Ham United,
Yeah, ndo alikuwa nahodha kipindi hicho, yeah. Anakuja hiyo sasa ndo nafikiri ndo anaingia Lampard, walikopo na yeye na kuta bado anamkuta John Terry naye kipindi bado ndo Yankee, bado mdogo sana ya.
John Terry, Yankee. Sasa tumeiona Chelsea ni moja ya klabu ambayo kwa sasa imepitia changamoto kubwa sana katika vilabu vya Ulaya, na Chelsea tulikuwa tumezoea kuona inashinda mataji makubwa, haiwezi kapita misimu miwili mitatu haijashinda EPL, haijashinda kikombe chochote.
Nakumbuka kabla ya Roman Abramovich kuichukua walikuwa wamekaa miaka 50 nafikiri bila kuchukua EPL.
EPL.
Nafikiri anakuja nani Roman Abramovich anaichukua Chelsea, anapokuja Mourinho anachukua back to back. Mara mbili alichukua nafikiri, si ndio? Yeah.
Alichukua mara mbili. Na nilikuwa nataka kujua mtu anayetazama kwa nini Chelsea kipindi kile chini ya Abramovich walifanikiwa sana, na kwa nini kipindi hichi ambacho hayupo Abramovich Chelsea imekuwa ina anguko kubwa sana. Tumeona wamesajili wachezaji wengi ambao inaonekana hawasaidii kwa kiasi kikubwa. Challenge ni nini?
Hapo ninachokiona mimi, Abramovich alikuwa ni mtu wa immediate effect. Alikuwa hana muda wa kusema atasubiri mtengeneze kitu labda project fulani ichukue muda mrefu. Naona hicho kitu alikuwa hana. Na ndio kitu ambacho kimeisaidia sana Chelsea kupata makombe mara kwa mara. Unajua mambo ya kutengeneza project kwa ajili ya kuja kuwa na timu bora inachukua muda mrefu sana.
Muda mrefu baadaye.
Sasa hiyo unaona Abramovich alikuwa hawezi kuvumilia kitu kama hicho. Ni kwamba ikitokea kocha fulani amefanya vizuri msimu uliopita, tumeona Mourinho 2014 na 15 alichukua ubingwa. 15 16 alikuja kumaliza nafasi ya 10. Akaagwa Mourinho, akaondoka.
Nakumbuka.
Akaja Conte akachukua ubingwa wa ligi. Msimu unaofuatia akachukua ubingwa wa FA ilikuwa. Lakini pia ikaonekana haitoshi, hakubaki, akaondoka pia.
Haitoshi, haitoshi.
Akaja nadhani baada ya Conte alikuja Lampard, eh? Alikuja Maurizio Sarri. Maurizio Sarri alikuja na mpira wake wa pasipasi akatupatia kombe la Europa.
Nani? Inaitwa liquid football.
Yeah, liquid football. Alikuja Maurizio Sarri akacheza mpira wake akachukua kombe la Europa. Tena yaani msimu aliondoka pia msimu huo nadhani akaja Frank Lampard kwa muda, alikuja kama kocha mkuu kipindi hicho.
Hatuoni sasa kwa mfano umezungumzia hiyo Chelsea kwamba Abramovich alikuwa sio mtu ambaye anapenda project. Je, hatuoni kwamba Abramovich angekuwa ni mtu ambaye anapenda Project, kwa sababu kwenye project tunazungumzia, tunajadili vitu vikubwa viwili. Project inakuwa na succession plan ambayo hata wewe ukiondoka kuna watu wengine wanaweza wakaja wakaendeleza kwenye yale yale mafanikio yake. Lakini project pia ndani yake inakuwa na hizo malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Nilikuwa nataka kujua, je, hatuoni Abramovich kama mwekezaji kutokuamini kwenye succession plan ndio imefanya leo Chelsea kuwa hapa?
Yaani kuna kitu kimoja kwa Roman Abramovich. Abramovich alikuwa ni tajiri wa tofauti na matajiri wote naweza kusema wanaomiliki timu. Abramovich mbali na kuwa tajiri alikuwa mshabiki. Si ushanielewa? Yaani anavyoumia shabiki jukwaani Chelsea inapofungwa nendo anaumia hivyo hivyo.
Na ndo anaumia, anaifeel tofauti na watu wa Glazer, Manchester inafungwa
Umeshaelewa? Ana feel vile vile. Tofauti na watu wa Glazer na sehemu zingine au wale watu wa Arsenal na sehemu nyingine. Na ndio maana kuna kipindi wewe shabiki unasema yeah,
Au tofauti matajiri wa Azam, uchungu anaopata kina engineer sio anaopata Popat.
yani au kina engineer ana upo. Ndio maana kuna nyakati ambazo shabiki anasema hatumtaki kocha. Yaani hadi Abramovich naye alikuwa na ile hali. Yaani Abramovich na wale mashabiki wake Chelsea walikuwa ni the same.
Wanaumia sawa.
Wanaumia sawa, maumivu yao ni sawa. Tena yeye nafikiri alikuwa ananyongeza kwa sababu yeye ndio alikuwa ana invest yeye, umeshaelewa?
Anatoa na hela, ana uchungu wa hela, ana uchungu wa matokeo.
Ya, alikuwa na uchungu wa hela na uchungu wa matokeo. Kwa hiyo Abramovich, ya, umeshaelewa?
Kama ni kama Mo Dewji inamtokea sasa.
Ndio maana Abramovich kuchukua maamuzi ya kumuondosha mtu na kuleta mtu ilikuwa ni jambo la kawaida. Sasa unajua Omi, mpira una nyakati. 2004 mpaka kuja 2010 bado kulikuwa kuna kundi ama wimbi kubwa la wachezaji wenye, yani wachezaji bora. Dunia ilikuwa inazalisha wachezaji bora wengi. Kwa maana yani leo Chelsea ile amepita Hernan Crespo, amepita Claudio Pizarro, amepita Andriy Shevchenko, amepita Adrian Mutu, Makelele, Claudio.
Shevchenko, Galaxy, Makelele, Makelele, Makelele.
Wamepita wachezaji Fernando Torres.
Kina Calvano, Fernando Torres,
Yani kwenye ile safu ya ushambuliaji wamepita watu wengi wa class kubwa.
Florentino Malouda, Malouda,
Tumeshaelewa eh? Nicolas Anelka, Florent Malouda, umeona nani, Ricardo Quaresma amepita Chelsea, ushaelewa eh?
Ricardo Quaresma walipita sana
Solomon Kalou. Kwa hiyo wamepita watu wengi mno, Didier Drogba.
Didier Drogba,
Lakini sasa hivi dunia hii kupata level ya striker kama Drogba, kupata level ya striker kama Andriy Shevchenko, Crespo, Adrian Mutu, Claudio Pizarro, Fernando Torres ni issue kubwa sana, na akitokea huyo vilabu vyote vikubwa duniani vinamtolea macho.
Crespo. Ilikuwa ni
Leo still leo mtu kama Jude Bellingham,
Chelsea, kuna ile kina Damien Duff, kina Arjen Robben, Mateja Kezman, mtu mmoja alikuwa na timba hivi.
ndio Damien Duff, kina Robben, kina Mateja Kezman, ushaelewa? Ya, umeshanielewa eh? Leo ikitokea mtu kama Fernando Torres wa level ile, dunia nzima inamtolea macho. Hebu fikiria leo mtu kama Jude Bellingham ambaye mimi naamini kwa level yake ya uchezaji angekuwa kwenye kizazi kile ni mtu mmoja wa kawaida mno, hata ball boy angekuwepo.
Alikuwa ball boy. Angekuwa ball boy,
Lakini leo ndo watu wanamgombania. Yaani leo Manchester United anamtegemea Marcus Rashford. Sio, umeshanielewa? Ligi nzima ya Uingereza, Anton.
Winga Anton. Winga Anton
Ligi nzima ya Uingereza forward hatari anaonekana Harry Kane ndio tunamtegemea.
na Haaland.
Haaland
Kitu ambacho Michael Owen alisema kwamba Haaland angepata na kwa mfano Ronaldo De Lima angekuwa anacheza na Man City.
angepata namba wapi? Ndio maana nakwambia kitu kama hicho kwamba kwa hiyo zamani mtu kama Roman Abramovich ilikuwa inampa wepesi yeye kwenda kufanya choice ni mchukue nani. Sio, umeshanielewa eh? Bado huko Juve walikuwa kama kina Pavel Nedved, kina Marcelo Zalayeta, kina Alessandro Del Piero, kina Christian Vieri, kina Zlatan Ibrahimovic, kina Alvaro Recoba, wako Inter Milan. Kwa dunia ilikuwa imejaa watu. Wewe unafanya tu choice, mimi niende wapi? Sio, umeshanielewa eh? Sasa hivi dunia ina uhaba wa watu wao.
Essien wa moto yuko Lyon.
Wote yuko Chelsea. Ndio maana nilimtolea mfano wakati tupo kwenye gari, nilisema Chelsea tunaizungumzia Chelsea ambayo Roman Abramovich amekuja kuichukua mwaka 2004.
Yuko Lyon hapo ajenda Chelsea.
Turudi nyuma kabla Abramovich hajaichukua Chelsea. Unakumbuka mwaka 98 World Cup finali Brazil na Ufaransa, si ndio?
Nakumbuka.
Ule ukuta wa Ufaransa ulikuwa unaongozwa na Frank Leboeuf na Marcel Desailly, Lizarazu pamoja na Thuram.
Leboeuf na Marcel Desailly, Lizarazu na Thuram.
Sasa ile double Frank Leboeuf na Marcel Desailly wale walikuwa wanapatikana Chelsea.
Chelsea.
Sio, umeshaelewa eh? Kwa hiyo unaweza ukaona Pierluigi Casiraghi Mtaliano alikuwa anapatikana Chelsea. Ruud Gullit alikuwa anapatikana Chelsea.
Mchukue Makelele wa moto.
Makelele anapatikana Chelsea. Sasa hiyo ni baada ya Abramovich. Unamkuta mtu kama huyu nani, Gustavo Poyet, Unamkuta mtu kama Tolian Daflo, Gianfranco Zola, Gianluca Vialli.
Zola wa moto, Vialli.
Hawa wote wanapatikana Chelsea kabla Roman Abramovich hajaichukua timu, kina Celestine Babayaro.
Chelsea.
Sio, umeshanielewa eh? Kwa hiyo Roman Abramovich anakuja kuichukua Chelsea, anafanya mwendelezo wa kile kilikuwa kinafanyika zamani. Kipindi hicho Chelsea ama ligi ya EPL ikopo ina Big 3. Ina Liverpool, ina Arsenal na Manchester United, si ndio eh?
Watu kama kina Juliano Belletti anacheza Barcelona
Chelsea baada ya Roman Abramovich kuichukua ndio wanaingia sasa pale kwenye namba 4 na wananasa pale kwa miaka yote inakuwa Big 4. Sio, umeshaelewa eh?
Wanatengeneza top 4.
Yeah, kwa hiyo zamani kwa Big 3. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba zile zama zilikuwa zinamfanya Roman achague mimi nataka nikachukue wapi safari hii, na anakwenda kufanya choice sahihi. Frank Lampard wakati anakuja kupewa Chelsea, Frank amecheza zama hizo, anazifahamu.
Anazifahamu.
Frank amekuja kuwa kocha kwenye zama hizi, anajua kabisa zama hizi tofauti na zama zile walizocheza wao. Frank aliwekeza sana kwa watoto, ambayo ile ilikuwa ni long term plan.
Plan.
Ushaelewa eh?
Kina Tammy Abraham,
Kina Tammy Abraham, kina Pulisic, sijui kina nani, kina nani, sijui na wale watu watoto wengi, wengine mpaka nimewasahau.
kuna Pulisic, Watoto
Lakini ile yeye anashindwa kuitumia. Ndo cream ambaye inakwenda kumpa ubingwa Thomas Tuchel. Umeshanielewa eh? Lakini kwa Lampard yeye alikuwa amesuggest kama misimu mitatu minne mbele kwamba anaamini cream ingekuja kumpa kitu. Kwa hiyo kila mtu anaamini kile ambacho anakiamini yeye. Thomas Tuchel inampa, aliwatumikisha wale watoto kwa nguvu kubwa. Ndo athari ya kumtumikisha mtu mwenye umri mdogo, ukamtumikisha kwa nguvu kubwa, pia anaweza akakupa kitu kwa muda mfupi, lakini hawezi kuwa na consistency ya kukupa kile kitu kwa miaka mingi zaidi.
Lakini kile kitu ambacho Abramovich nadhani alikuwa anakitaka. Yaani yeye alikuwa mambo ya project sidhani kama alikuwa ni muumini sana Abramovich. Yaani alikuwa anataka mafanikio ya papo kwa papo. Kama Thomas Tuchel anavyotaka, nilete kocha leo, kesho nipe UEFA au nipe kombe fulani, ligi endelee. Ukishindwa ondoka eh. Na ile kitu lakini nadhani ndio imefanya Chelsea ibaki relevant kwa muda mrefu hapa katikati. Maana tungekuwa yani angesema asubiri mambo ya project, mimi nadhani angechelewa sana kuja kupata hata mafanikio ambayo ameyapata sasa hivi tayari yani. Champions League yeye na akaipata, ameshaishinda, amechukua mbili akiwa chini ya utawala, akachukua Europa mbili, kachukua na klabu bingwa dunia msimu wa mwisho anavyoondoka. Kwa hiyo naona Abramovich kwa nafasi yake aliplay part kubwa sana kwenye mafanikio ya Chelsea, japo ndo papo kwa papo, sio ya project ya muda mrefu.
Na sasa kwa sababu tumetazama huo mlolongo wa Chelsea na tumeona changamoto kubwa iliyokuwepo kwenye kipindi cha nyuma. Chelsea ya sasa hivi hawa kina Todd Boehly matajiri na mwalimu Pochettino wanapaswa kufanya nini kuhakikisha kwamba Chelsea inarejea kwenye makali yake na inarudi kwenye zile timu kubwa shindani pale kwenye ligi ya England?
Mimi kwa mtazamo wangu ninavyoona, Todd afuate tu alichokuwa anakifanya Abramovich. Mambo ya project nadhani mashabiki uvumilivu hawana, kwa sababu na kama alivyosema brother wakati wa Manchester United kwamba Ferguson kuna kitu aliacha, mashabiki washakizoea. Kuja kuwageuza tena wafanye waanze kuvumilia mambo ambayo hawajazoea ni kitu kigumu. Tu kama Chelsea. Chelsea mashabiki washazoea misimu miwili mitatu kombe, misimu miwili mitatu kombe. Sasa project itachukua muda mrefu, walau inaweza ikachukua miaka 4 5. Alafu na pia hapo tunaongelea kwamba ikifanikiwa, lakini pia inaweza isifanikiwe project. Sisi hatuwezi tukajua mbele. Inaweza project itaanza miaka 5 na bado isikulipe. Sasa mimi naona ili tu arudi ni bora tu atumie mbinu kama ya Abramovich. Weka watu wafanye kazi, ikiwashinda waondoke waje wengine.
Ya, sasa unajua kuna kitu kimoja ambacho kipo. Football ni process. Yaani Abramovich ni mmiliki wa timu. Abramovich sio football. Yaani yeye Abramovich sio football, ila ni part katika football. Simeshaelewa eh? Sasa sisi hapo tunataka kuizungumzia football yenyewe. Kuna nyakati tutakuwa tuizungumzie Chelsea inahitaji nini, afu na nyakati turudi kwenye nature yenyewe ya football. Football inahitaji nini? Football ni process. Kwa Chelsea sasa hivi project za muda mfupi zinaonekana kabisa zishafeli. Kwa hiyo watake wasitake, lazima Chelsea warudi kwenye long term plan. Wafanye uwekezaji, washabiki lazima wakubali kwamba sasa hivi tuna anguko, ili tuweze kurudi lazima tunahitaji process, tukae tusubiri. Na kwa mtu kama Mauricio Pochettino ni wazi kwamba kina Todd Boehly wanatakiwa sasa wamsikilize sasa Poche anataka nini. Ushaelewa? Mimi mmoja wa walimu ambao ninawaamini ni pamoja na Poche. Na kama kweli utamsikiliza Poche, Poche anataka kitu gani? Yaani sasa Poche yeye afanye choice za wachezaji ambaye anawataka yeye kulingana na falsafa zake yeye. Mimi naamini kabisa Poche atakwenda kuwapa kitu. Lakini Chelsea kama watataka wapite kwenye nyayo Za Roman Abramovich, labda Roman Abramovich mwenyewe tena arudi ndani ya Chelsea, si umeshaelewa? Na ni swala ambalo gumu, lakini kwa Todd Boehly, je, ana yani yeye ndio maana nimekwambia kitu kimoja, Abramovich alikuwa mmoja tu duniani, yani kwamba Abramovich alikuwa ni the same na wale wote wanaokaa majukwaani mle Chelsea, si umeshanielewa?
Mashabiki wale kabisa.
Mashabiki ni ngumu sasa hivi kumpata mtu ambaye anakuwa ana ule ushabiki kabla ya utajiri wake ulipomleta pale, si umeshanielewa? Kwa hiyo kwa Chelsea lazima wakubali kwamba short term plan zimeshindikana, waende wakaishi kwenye long term plan ili kuweza kuirudisha Chelsea kwenye ramani yake.
Mimi na cha kuongezea hapo ninachoona, nimesema kwamba wafuate njia za Roman kwa sababu ya aina ya wamiliki ambao wapo Chelsea sasa hivi. Ukiangalia wamiliki wa Chelsea sasa hivi ni kama watu ambao wakina Todd sasa. Yaani ni sidhani kama wanajua chochote kuhusu hiyo mambo ya project, kwa sababu unaangalia msimu uliopita wamebadilisha makocha ni mara mbili nadhani. Walianza na Potter ambaye tulikuwa tunategemea ndo atakuwa ndo mtu wa kuisaidia hii project katika kukua sasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wakamsajili wachezaji wengine. Alafu tena hapo hapo wakaja wakamleta Frank Lampard baada ya kumtimua huyo Potter sasa. Wakamleta Lampard kama mnaita nini, mtu ambaye anashika timu kwa muda, interim manager. Lakini tena kipindi hicho hicho bado wanasajili wachezaji wengine. Wakati Lampard ni kocha wa kuondoka kesho, ila bado wanamsajili hata wachezaji wengine, wanamletea ni tena Lampard. Wakina Madueke wanaitwa katikati ya msimu wanakuja kukutana na Lampard ambaye ni kocha wa muda mfupi.
Unaona sasa hivi Real Madrid. Real Madrid walikuwa na wachezaji kama Benzema, pia Luka Modric, Toni Kroos, Sergio Ramos, walikuwa kina Pepe, kina Dani Carvajal, kina Lucas Vazquez, kina Marco Asensio. Unakumbuka kile kizazi kilikuwa kinasindikizwa, si ndio? Leo Sergio Ramos hayupo Madrid, lakini leo yupo mtu kama nani huyu? David Alaba mkongwe, kuna Vinicius, kuna Rodrigo, kuna Jude, si umeshaelewa?
Kuna Rodrigo, kuna Jude,
Kuna Valverde, umeshaona watu, kuna Camavinga, kuna Tchouameni.
Valverde, Tchouameni,
Umeona hii ni future Real Madrid, ushaelewa?
Na Mbappe muonge, na Mbappe mtarajia.
Na bado wanamtaka Mbappe, ukiangalia age yake ni the same na wale ambao wanakwenda kuwakuta pale. Kwa hiyo unaona kabisa hii ni long term plan kwamba hawa wataishi kwa muda mrefu, lakini kwanza walianza kufanya maingizo taratibu taratibu.
Taratibu.
Maana nilikwambia kipindi Sir Alex Ferguson anaondoka Manchester, aliwaacha kina Michael Carrick, kina Fletcher, kina Robin van Persie, kina Patrice Evra, kina Luis Nani, wote wakiwa wanaelekea ukingoni, kina Wayne Rooney, hakuwa amefanya mapandikizi.
Mwishoni.
Umeshaelewa? Walioingia wakakutana na kile kizazi ambacho kimeoza, naweza kusema. Kwake yeye angeweza kukitumia kwa udikteta wake, angeweza kukitumia na wakamsikiliza na wakafuata, lakini kwa wale ilikuwa ngumu. Kwa hiyo kwa Chelsea lazima wakubali, lazima waangalie watu wengine wanafanya nini. Vilabu vingi vinashindwa, kama umeona AC Milan bado wanashindwa kuitengeneza AC Milan ya baadaye, na wenyewe wanataka kuhakikisha wanamchukua Giroud nani nani, kama ambavyo ilikuwa inafanyika ile Milan ya zamani, aina ya watu ambao walikuwa pale majina makubwa.
Wanashindwa. Nyingine.
Lakini ukiangalia Milan sasa hivi wenyewe wanatakiwa warudi, kwa sababu ili uamini hivyo, umeona Ajax kuna muda wanafanikiwa na kama angekuwa, kwa sababu wenyewe wanauza kila siku ushaelewa?
Vile vile. Na wanatengeneza wachezaji Dortmund, Ajax.
Dortmund kila siku wanafanikiwa kwa sababu wanakaa chini na wanatengeneza wachezaji, wanakuja wanapata kitu. Na maana nimetolea sana mfano wa Real Madrid. Kwa kimsingi
Nenda sasa hivi Brighton ni moja ya klabu ambazo wanauza sana wachezaji.
wachezaji. Kwa Chelsea lazima watake wastake warudi wakae chini watengeneze wachezaji, wachukue wachezaji wenye age ndogo, wawekee miaka miwili mitatu mpaka minne, watarudi kwenye nafasi fulani.
Hapo point yangu hapo ni kwamba mimi sipingi usajili wa Chelsea kusajili watoto kwa ajili ya future, yani kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Hiyo siipingi na naisupport sana. Lakini ninachokisema ni kwamba yani wanasajili azifu wanaokota okota, kwa sababu hao wakina unavyosema mfano Madrid, wakina Bellingham wamesajiliwa chini ya Ancelotti ambaye ndio kocha wao mkuu. Umeona? Ila Chelsea kuna watu wamesajiliwa chini ya caretaker, yani ndio tunachoshangaa wale wakina Madueke. Sasa Madueke ni matako ya nani? Maana sasa hivi hata Pochettino anamchezesha. Yaani Madueke alikuja kwa ajili, yani nani aliyekuwa anamtaka Madueke?
MSN leo tulikuwa na mjadala mkubwa kabisa ambapo tulikuwa tunajadili anguko la vilabu vikubwa barani Ulaya, hasa vilabu viwili. Hapa tunaizungumzia Chelsea pamoja na Manchester United, na mjadala wetu kimsingi ulikuwa unafanyika kwenye jimbo moja kubwa la starehe Dodoma, ambalo ni Kai Cafe and Grill. Hapo unaweza ukapata vinywaji laini laini, chakula kizuri, nyama choma, unaweza ukaangalia pia football, ukitaka kumbi zile ndogo ndogo za mikutano, basi unazipata hapa Kai Cafe and Grill. Lakini kuna wale watu wanaokuja na magari yao mazuri mazuri, kuna mashine kabisa ya Ya kisasa ambayo inaosha magari. Lakini mimi ni Omari Kombo, nilikuwa pamoja na Idrisa, mmoja wa wachambuzi wakubwa kabisa hapa kanda kati, lakini na mchambuzi mwingine anayechipukia kwa kasi kabisa, ndugu Isaac Mligo. Mimi sina la ziada kutoka MSN Sport.